Na kuna hatua tatu ambazo mtu anafaa kukanyanga ili ufanyike mwana wa Mungu. Jambo la kwanza, ukitaka kuwa mwana wa Mungu lazima uzaliwe mara ya pili. Lazima uzaliwe mara ya pili. Yesu alinena na Nikodemo, na katika Petro wa kwanza.
Jambo asubuhi. Mko wazima? Sawa. Ninafurahi kuwaona. Natarajia bado wengine watafika tunapoendelea. Si tumkaribisha alete neno basi. Sawa, sawa. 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 Mara mwikore majekaga. Karibu sana, karibu sana. Karibu sana.
Yeah, good morning.
Ekureherwo. Niashake sana.
Naomba tuketi. Yes. Napenda kuwasalimu asubuhi ya leo. Hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mzima katika Bwana na bado nimeokoka. Kristo ameniongoza tangia tulipokuwa na kila mmoja wenu. Nashukuru kwa mwaliko huo. Asante Reverend, baba wa nyumba hii, sababu ya mwaliko wako. Pokea salamu za jamii. Jamii wametuma salamu nilete hapa Kagoto, mkizipenda msipokee. Asante. Ninaona nimepewa nafasi ya kuleta neno, na kwa sababu wakati huo unafaa pia mimi kama vile mchungaji ametaja ni ya kwamba sio mgeni hapa. Naona kama mwaka huu ni mara ya tatu. Kwa hiyo kila mtu anakuja mara ya tatu within one year, ni kumaanisha huyo ni mwenyeji. I'm almost becoming assistant pastor in this church. Pengine hii ikimalizika nitawahitaji pastor mwingine. Mambo ndio hayo. Okay. All right. Napenda kunena neno na nataka kufungue Biblia kitabu cha Waefeso. Waefeso sura ya 4 mstari wake ni wa 23. Waefeso 4:23. Kuna maneno Paulo aliongea na hiyo kanisa. Maandiko inasema, na mfanywe upya katika roho ya nia zenu. And be renewed in the spirit of your mind. Nataka kunena juu ya ama ujumbe wangu ambao Mungu amenipatia ili nikuletee, ni kufanyiwa upya nia, kile tunaita renewal of mind, kufanyiwa upya nia kwa hiyo meciria. Maana kufanyiwa upya nia haimaanishi kuokoka. Hapana, haimaanishi kuokoka. Na kuna Hatua tatu ambazo mtu anafaa kukanyanga ili ufanyike mwana wa Mungu. Jambo la kwanza, ukitaka kuwa mwana wa Mungu lazima uzaliwe mara ya pili. Lazima uzaliwe mara ya pili, kama vile Yesu alinena na Nikodemo. Na katika Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 23, Paulo anasema mmezaliwa kwa mbegu isiyoharibika ambayo ni neno la Mungu. Wengi wenu hapa hamuna wazazi, wazazi wenu wameshaenda kwa Bwana, na kile kilifanya baba yako afe au mama yako, na sisi pia tunaenda, ni kwa sababu mbegu iliyotuzaa katika huu mwili ni mbegu iharibikayo, ni mbegu inayooza. Lakini ukishazaliwa mara ya pili kwa mbegu ambayo inaitwa neno la Mungu, Biblia inasema ni mbegu ambayo isiyoharibika. In fact, Petro anasema inadumu milele, inaishi milele.
Hello.
Kwa hivyo jambo la kwanza, lazima uzaliwe mara ya pili.
Hmm? Nimekwambia niko church.
Huwezi kuwa mwana wa Mungu iwapo wewe hujazaliwa mara ya pili.
Wacha nitoke nikucall.
Kwa hivyo hiyo ndio jambo la kwanza ukitaka kufanyika mtoto wa Mungu. Jambo la pili, ukitaka kuwa mwana wa Mungu lazima uwe na upya wa maisha, new life. Lazima ukizaliwa mara ya pili idhihirike kwa sababu ya upya wa maisha. Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17, Paulo anasema ya kwamba imekuwa hivi, mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale imeisha, tazama imekuwa mapya. Kwa hivyo kuzaliwa mara ya pili lazima kudhihirike kwa sababu ya upya wa maisha ambao utaanza kuonekana ukipatana na Yesu. Ukizaliwa mara ya pili, lazima jambo hilo lionekane na idhihirike kwa sababu ya maisha ambayo utaanza kuishi kutoka hapo. Na wale ambao walikuona wanaweza kushuhudia ya kwamba tulijua huyu mama, tulijua huyu mzee kabla ya kuokoka, na tumemuona baada ya kuokoka, na kuna kitu kimebadilika, kuna upya wa maisha, na hiyo inaonekana kila mahali. Unakumbuka kitabu cha Genesis 32 verse 24, wakati Yakobo, unajua Yakobo alikuwa conman. Jacob was a conman, na alikuwa mbio sana, anafanya uconman, anatoroka. Siku moja alifanya ukora, akanyang'anya ndugu yake urithi, na baadaye akatoroka, na akaenda akaishi mahali kuitwa Haran miaka mingi sana, na baada ya muda akaanza kurudi kwao, na alipofika kwa Laban akirudi kwao, kuna mahali alifika, kulikuwa na mto ama kijito kiliitwa Jabok, na maandiko inasema akavukisha kila kitu upande ule mwingine, na baadaye Biblia inasema ya kwamba akabaki akiwa peke yake. Na akiwa pale Maandiko inasema ya kwamba kukatokea mtu ambaye anadhaniwa na ni kweli alikuwa Mungu. Wakang'ang'ana usiku mzima, wakashindana the whole night, wakang'ang'ana, na kulipokaribia kupambazuka, yule malaika akamwambia, umesumbuana nami tangu jana jioni, si uniachilie niende. Kamshika kamwambia, hapana, sikuachilii mpaka unibariki. Kamwambia, si uniachilie basi nikubariki. Alipokataa akateguliwa mguu wake. Alipoteguliwa kaanguka chini. Akiwa pale akanenewa, kaambiwa umebadilishwa. Na sio jina tu, hata katika maisha utaitwa Israeli, hutaitwa Jacob. Maana Jacob inamaanisha economy. Umeweza kuwa na upya wa maisha because umekuwa na encounter na Mungu. Biblia inasema baadaye huyo mtu akaenda, na kutoka hapo ukisoma Biblia inasema alienda akichechemea. Kwa hivyo wale waliokuwa wamemuona waliona hatembei kanisa. Hivyo ndivyo inafaa kuonekana. Watu wakishaokoka, mpaka wale wa dunia wanaona kweli kutoka huyu mtu akutana na Mungu, kuna mambo yake imeanza kubadilika, mwenendo wake, maongeo yake, eh? Praise the Lord. Vile anafanya mambo, kuna mambo imebadilika kwa sababu ana upya wa maisha. Huwezi kuniambia umeokoka na maisha ambayo uliishi kabla ya kuokoka unaendelea nayo, hakuna upya wa maisha. Then inaonekana hakuna wokovu. Ukiokoka lazima idhihirike kwa sababu ya upya wa maisha ambayo itaanza kuendelea kutoka pale mmempata Yesu. So hiyo ni jambo la pili ambalo linafaa lifanyike kwako ili uwe mtoto wa Mungu. Na jambo la ni kazi ya dakika moja kuokoka. Si mnahubiri hapa tu Injili wakati wa ibada. Mkishahubiri mnauliza kuna mtu kati yetu angehitaji kuokoka? Mwanaume au mwanamke anainua mkono pale, unamwambia kuja, wewe ambaye unataka kuokoka, anakuja hapa anapiga magoti na anaongozwa toba, rudia nyuma yangu, anarudia. Baadaye anaambiwa amka, umeshaokoka, shuhudia, waambie hawa watu waitwa nani, uwaambie umeokoka na kwenu ni wapi. Na hata ananuka masigara, hata mwingine ni mlevi tu, hata ulevi haukuisha, lakini anashuhudia. Maana habari ya kuokoka ni abrupt, ni jambo la inachukua muda mchache tu mtu anaokoka. Hata kama hata nyumbani ikiwa mlevi, ni mlevi ambaye ameokoka. Maana ulevi hauwezi kutoka kwa kichwa kwa sababu umeombewa kuokoka. Tena nyumbani ukiwa mlevi, lakini mlevi aliyeokoka. Sasa kuokoka mtakuwa na transformation. Mtu huyo atakuwa na shida. Kazi kubwa ambayo sisi wahubiri tumeachiwa nini na Mungu, si muokoke. Hata nikihubiri saa hii, hata naweza sahau kama kuna mtu ambaye hajaokoka, because I assume ni ushirika wa watakatifu. Kwa hivyo ni watakatifu wamekuja.
Unajua hata mambo ya wokovu pengine tunaulizana wakati wa Jumapili, maana wakati huo pengine kuna makafiri wachache wameingia kwa ibada, lakini kwa ushirika kwa kawaida we assume ya kwamba ni wale ambao wameokoka wameingia kwa ushirika. Kazi ya kurenew ama kufanya upya mawazo ya mtu haifanyiki mara moja, ni kazi inaendelea throughout, inakuwa gradual na inafanyika polepole, sio kama wokovu ambao mtu anapiga magoti. Ye, hebu niambie, maombi ambayo inaombewa watenda dhambi, mahoya marĩa mahoyagĩrwo ehia makĩhonoka rĩ, mahoyagwo ndagĩka cigana? Mwenye dhambi akiokoka anaombewa dakika ngapi? Hata mbili haiishi. Na mara haraka haraka, Bwana andika hili jina kwa kitabu cha uzima, auokoe huyu mwanaume kwa jina la Yesu, amen. Amuka, umeokoka, kazi rahisi, lakini kazi imeanza, maana mawazo yake imechukuliwa na mahali ametoka kabla ya kuingia kwa Mungu. Are we together? Na katika kitabu cha Warumi, Warumi 12, Warumi 12 mstari wa 2 inasema, wala msifuatishe namna yenu. Aha, nirudie. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kupendeza na ukamilifu. Paulo anasema ya kwamba don't conform. Conformation ni kule kufuatisha, kufananisha, but be transformed. Ninaponena habari ya kufanyiwa upya nia, naongea habari ya transformation, ile kugeuzwa. Ikogega mugarwo undu ungi, yani mtu ambaye alikuwa katika hali fulani anageuzwa anakuwa mtu mwingine, ndio tunaita transformation. Transformation. Biblia inasema musifuatishe, mutikahananie maũndũ manyu na maũndũ ma andũ a gũkũ thĩ, no mũgarũrwo ũndũ ũngĩ nĩ ũndũ wa kwerũhio meciria manyu. Praise the Lord. Mugeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Unajua watu wakikataa kugeuzwa nia huwa wana conform, wanafuatisha mambo ya Mungu, mambo ya dunia. Na ningetaka nikupe mfano kidogo ya mtu ambaye aliitwa Lot. Lot alikuwa nephew wa Abraham. Na wakati Mungu alimuita Abraham, Lot alifuata Abraham, wakaanza kutembea pamoja. Baada ya kuenenda kidogo, wachungaji wa Lot Na wachungaji wa Abraham wakaanza kupigana, maana wote wawili walikuwa kondoo wengi, lakini malisho ilikuwa ni haba. Akaanza kupigana. Na wakati Abraham aliona hiyo vita, kamwambia Lot, hakuna haja ya vita, sisi ni ndugu, wacha tuachane. Baada ya hii vita, nataka uchague mahali ambako utaenda. Ukienda juu, mimi nitashuka, lakini kutoka hapa hatutaenda pamoja na wewe. Biblia inasema ya kwamba kitabu cha when you go to Genesis 13 verse 10, Biblia inasema Lot aliangalia mahali paliitwa Sodom na Gomora, na Biblia inasema alipoona Sodom na Gomora, maana wakati huo haikuwa imeharibiwa na Mungu, ilionekana kama ni Edeni. It was like Eden. Nikitaka kuweka hiyo, it was like, ilikuwa ni kama Edeni. Sasa kuulize, neno kama ni neno la kulinganisha. Kusema Edeni, kusema Sodoma ilikuwa kama Edeni, ni kumaanisha Sodoma ni Edeni. Yeah? Kuga Sodom ihana Edeni, ni kuga Sodomu yatuika Edeni, lakini alifuatisha, alilinganisha. Sijui kama unajua, wakati ambao tunaishi kuna mambo inaonekana kama ni ya Mungu lakini si ya Mungu. Kuna wahubiri ambao wanaonekana kama wameitwa lakini hawajaitwa. Kuna marafiki wanaonekana kama ni wa kweli lakini si wa kweli. Neno kama linafananisha kilicho kibaya na kile kizuri. Na Biblia inasema Lot alifuatisha namna yake na namna ya dunia na akaona kama Sodom imekuwa Eden, lakini alipoenda huko Sodom ilimnenea wasiwasi, ikamwambia mimi sio Eden, uliniona kwa njia mbaya, mimi ni Sodom. Ukifuatisha namna yako na namna ya dunia, mambo haya ya dunia itakunenea kwa sauti utakayoelewa ya kwamba dunia ni dunia na Mungu ni Mungu. Are we together? Na baada ya kufuatisha, Biblia inasema baada ya kufananisha mambo yenu na mambo ya dunia, ni heri mgeuzwe nia mpate kujua mapenzi ya Mungu iliyo kamilifu na ya kupendeza. Praise the Lord. Kũrĩ andũ mahananagia, ona ithuĩ twahananĩtie mũndũrũme ũmwe, tulifananisha mwanamume huyo na tuliona kama ni mhubiri alipokuwa anatembea na kutuambia Bwana Yesu asifiwe, na tutachagua mhubiri baada ya president. Saa hii amenena ukweli, yeye si mhubiri, yeye ndiye huyo. Mimi sikutaja I don't know who I am. Na watu wanafananisha, lakini ukweli itakuja kudhihirika. Nikwambia, I'm not the one you thought I am. I am who I am. Ni wewe ulikosea, ulijifananisha na huyo, mimi ni yeye. Hemu tulie Ngai no ndamwĩrire. Sasa mambo ndiyo hayo, ni mambo ya conforming. Now the Bible is saying, instead of conforming, be transformed. Ugeuzwe. So ninaponena habari ya renewal of mind, anena habari ya total transformation. Kuokoka ni sawa, umeokoka, si uliombewa, na wakati uliombewa uliokoka, hata barabara ikilia utaenda mbinguni, lakini kabla ya kwenda mbinguni, you need a total transformation in your mind. Na shida kubwa ambayo tuko nayo ni ya kwamba watu wameokoka, lakini transformation, kugeuzwa hapa ni shida. Na ndio maana mnasikia hata watu wakishuhudia, ni vile tu leo. Leo hakuna wakati wa ushuhuda, mkutano ni mambo yenu. Kama ingekuwa ni yenu, mngepeana ushuhuda. Watu wakishuhudia wanasema ngoro yako ni njega, ngoro yako ni njega, endelea matu-inĩ. Moyo wangu ni mzuri, naenda mbinguni. Hakuna roho mbaya, hapana. Shida ni akili mbaya, mawazo, because we are not transformed. Watu wameokoka wamekaa, lakini katika mawazo kuna mambo ambayo iko huku. Na hebu nikwambie, ikiwa kuna mambo ambayo ni magumu, wĩra ũrĩa wĩtagwo mũritũ, kazi ambayo is very hard, very hard, ni kubadilisha mtu nia. Hii ndiyo kazi ile ngumu, na hata katika kanisa mambo ambayo magumu ni kubadilisha watu mawazo wageuke, wawe transformed. Hiyo ni kazi ngumu, na hii kazi ngumu inakuwa ni ngumu kiasi ya kwamba inashindikana wakati mwingine. Mnakaa mtu kanisani miaka 10, miaka 20, na hiyo mawazo alikuwa katika naye katika pombe ndio ako naye hata saa hii. The mindset ambayo alikuwa naye akiwa kwa club bado ndio ako naye hata saa hii. Na shida kubwa ni ya kwamba kile kinafanya hii kazi iwe ngumu ni kwa sababu ya mambo ambayo tunaita our origin, asili yetu, mahali tumetoka. One, kabla kutoka kwa Ukikuyu na nini, tumetoka kwa Adam. Na kitabu cha Warumi 5, Warumi 5 mstari wa 12, maandiko inasema hivi, Romans chapter 5 verse 12, maandiko inasema, kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hiyo mauti ikawafikia watu wote, Kwa sababu wote wamefanya dhambi. Hii ndio mnaita Gĩkũyũ mehia ma kĩmerera. Mehia ma ni dhambi ya asili. Biblia inasema kwa mtu mmoja tu ni Adamu, dhambi iliingia duniani, na kwa sababu ya hiyo dhambi mauti ikaingia, na hiyo mauti ikafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Kwa hiyo wala hukuwa mwenye dhambi kwa sababu ulikunywa pombe. Ulikuwa mwenye dhambi kwa sababu baba wetu Adamu alifanya dhambi na wote wanadamu wakahesabiwa kuwa wenye dhambi. So tuna dhambi ambayo tumehesabiwa na Mungu ambayo hata sisi hatuijui. Just because you are a human being, the Adamic nature in you inakufanya kuwa mwenye dhambi. Just a sinner. So from the word go, mwanadamu ni mwenye dhambi. Hata yule mtoto ako kwa tumbo ambaye hajazaliwa, Biblia inasema wote wamefanya dhambi na wameshikwa na mauti. Hiyo ndiyo asili yetu, asili ya dhambi. Alafu unakuta ya kwamba kando na Adamic nature kuna mambo mengine unakuta tumetoka katika asili ya Ukikuyu, wengine ni asili ya Kikalenjini, wengine ni asili ya Kimaasai. Maana hapa we are in a cosmopolitan church, kila mmoja ametoka mahali pake, and we accommodate that diversity. Na ukiangalia kama Ukikuyu wetu, mahali tumetoka, kuna mambo ambayo unless tuwe na transformation ya mawazo itakuwa gumu. Hata kukaa ndani ya wokovu inakuwa ni shida, shida kubwa sana. Shida, asili yetu iko na shida. Mahali umetoka wewe, Ukikuyu na ile elimu ya Ukikuyu na wao ambao ulifundishwa kabla ya kuingia kwa Mungu, imekuwa ni shida kubwa katika wokovu wako. Nakumbuka siku moja mahali nimetoka, kuna kijana mmoja tulikuwa tunasoma na yeye tukiwa primary. Tulipomaliza primary, mimi nikaenda high school. Yeye hakubahatika kwenda high school, na kwa hivyo mimi nikiwa form 2, yeye akaoa. So alikaa tu mwaka mmoja wa pili kutoka primary akaoa. Mimi niko form 2. Shida ni hii, shida ilikuwa ni hii, ni ya kwamba alioa nyumba yake, alienda kwa next house akaoa. Kwetu ni boma yetu ndio hii, kwa kijana ndio hapa next, akaona kasichana akaoa. Na kwa sababu hajaokoka, yeye hakuoa ati kwa ati mchana ati nini, alifuruta usiku kwao, kaingiza kiu, na asubuhi akaendea mama yake, akamwambia, mama, utanipatie chai mingi, maana kule kuna mtu. Ukisikia kijana yako anakwambia kule kuna mtu, si mwanaume, Anakwambia jana usiku nilioa. So mama akatoa chai, mwambie pelekea mgeni wako chai, lakini saa 7 sitapeana, nitaandaa chakula mkuje mkulie hapa, nikiona ni nani anayekula chakula hapa. Mama akaandaa lunch, na lunch ikawa tayari. Basi akamwita kijana, kujeni mkule. Sasa ako very eager, ako na tamaa kubwa kuona kijana alioa nani. Ngojea mambo. Alipoona ni nani ameolewa, maana sasa ni msichana wa jirani, ni kama alipatwa na kichaa tarĩ kũgũrũka agũrũkire. Maana alitoka nje akapiga nduru, agĩthuna nguo yothe. Ngai! Ũkai! Kwani ni nani napikia hapa? Hebu toka! Toka! Nani? Sasa najua nduru ya saa 7 huwa inapenya sana. Kwa hivyo watu wote wa kijiji wakaanganika, hata mamake msichana alikuta msichana hayuko, hajui ako wapi, akakuta kumbe ni msichana wangu anafukuzwa. Sasa wakati watu walikuja wakamwambia, badala ya kupiga nduru, wacha tuingie kwa nyumba tuongee hii maneno. Nataka tuambie, kwa nini mnazuia kijana kuoa? Tayari wanapendana, wamefanya uamuzi, kwa nini uingilie hii mambo kwa njia hiyo? Ama kuna shida katikati yako na hii jamii? Alisema ya kwamba hakuna shida katikati yangu na hii familia, lakini nikiwa hai ama nikiwa kaburini, huyu mtoto wangu aende aoe mahali pengine popote, nitakubaliana na mahali ataoa, lakini si huyu. Huyu hebu kwanza wewe toka tuongee ukiwa nje. Sasa alikuwa na fujo. Na unajua huyu dada ni wa kanisa letu, si kavii huo nje, ni dada katika Yesu wa Full Gospel. Hata sahihi kwa Full Gospel. Sema amen. Yeah. Alafu sasa wadada waliokuwa hapo wakamuuliza, dada, si maandiko inasema ya kwamba wale Mungu ataunganisha kusiwe wa kutenganisha? Kwa nini wanataka kutenganisha hawa? Na Mungu tayari hata kama hawakufanya harusi, Mungu ameunda hii jamii, kwa nini utenganishe? Mungu akiunganisha kusiwe wa kutenganisha. Kwa nini akasema hapa hakuna Mungu? Wacha aende. Hapa hakuna Mungu. Hatirĩ Ngai. Akili ate hatirĩ Ngai nĩkĩ kĩho? Alianza kusema damu, damu, damu. He. Wale ambao ni wa zamani, wamama wale wakongwe, wakisikia damu walielewa mara moja hii ni nini. Kumbe huyu msichana Ngai akũrathime, nĩ ndakena na rĩu nĩ ndathiĩ rĩu rĩ maitũ mũhunjia Ngai ena kwanyu. Akaangalia watoto wangu walikuwa wadogo, walikuwa wamekaa hapo, ni watoto wadogo sana.
Saizi hii alikuwa saizi hii wakati huo anjĩrire atĩrĩrĩ, ciugo itakariganĩrwo, mũhunjia, ũngĩkona ciana ciaku ta ici cia kũhana, goca Ngai. Na nikaangalia, mimi sikuelewa kwa nini ameongea hiyo. Ati ukiona watoto wako wamekufana, wamefanana na wewe, tukuza Bwana. Sasa sikuelewa, nikaangalia kwake, nikaangalia jamii yake, kwake sasa mama ni mweusi, yeye ni mweusi, lakini kuna wazungu. Unajua kile kina shida ni ya kwamba katika elimu ya Ukikuyu mahali tumetoka, kuna mafundisho ambayo inasema ukioa mke wako ama wewe ukiolewa ukiwa mama, usizae na huyo mzee watoto wako wote, uende utafute kamtoto kamoja nje. Hiyo ndio ilikuwa elimu ya Wakikuyu, ati no mũhaka ume nja ũciare kamwe na nja, nĩgetha rĩrĩ thakame ya mũthuri ũyũ rĩ, okorwo nĩ inainaga rĩ, tũtikainaine guothe, gaka karathiĩ gatikaine. Na nĩkĩo gĩatũmaga wone ona mũtuirie ona gũkũ atumia arĩa a tene matarĩ Ngai, gũtirĩ mũciĩ wĩ gũkũ gũtarĩ kana kana nja. Maana hiyo elimu ilihubiriwa na pia ilikubalika. Sasa mtu ametoka asili ambayo inakubalia watu wazae nje ya ndoa na anaingia kanisani. Sasa hata akiwa hapa, hata kama ameokoka, hiyo mawazo inamshika. Na ndio maana unaona kufanya watu upya kunakuwa gumu, kwa sababu asili yao, mahali wametoka, wameokota mambo na haiko ndani ya roho, iko ndani ya mawazo. Kuna mambo wanaamini katika mawazo, na hata wakiokoka wanasema wewe hubiri, ukimaliza kuhubiri ukae, lakini nyinyi jue ũrĩa njũĩ. Akora kae ũngĩkona kana gaku gakũhana ũcange. Huyo mzee alicheka na alikufa. Nikitaka kucheka nilikuwa naenda kwake mbere cukari akahikĩrĩra kĩhũikũyũ ũgĩkũyũ wĩ ngoma nyingĩ, ngoma nyingĩ. Na ndio maana unaona hata saa hii kanisani tuko na shida, watu ambao tunahubiria kuna mambo imeingia mawazoni yao na imeaminika ndani ya mawazo yao, wako na imani kwa mambo hayo hata kuliko vile wanaamini neno ambalo tunahubiri. Hata unless kuwe na the renewal of mind, huyo mtu mwogopi yangu hapa tasumbuana. Najaribu kumweka hivi, huwezi. Unang'ang'ana mwanaume, huwezi. Unajaribu kuweka semina, wanakuja tu wanakuondolea macho, wewe hubiri, ukimaliza wewe enda kwenu kila mtu. Sisi ni watu wa kashura.
Ila tuwite kasha. Hubiri wende kidogo. Ni watu wakashua. Na kashua huiwezi. Yaani kweli, maana kuna mambo mengi ambayo ilifundishwa zamani. Na kabla hujaokoka hiyo elimu ingie kwa kichwa. That is why hata kama ulipiga magoti, mawazo lazima Mungu aifanyie kazi. Na hii kazi ni ngumu sana, kazi ngumu sana. Na mambo mengine ambayo iko ndani ya mahali tulitoka, elimu ambayo imetusumbua hata katika kanisa, hata wakati kama huu. So one thing, our origin ni mbaya. Ukisoma katika Waefeso 2 mstari wa 2, Waefeso 2 mstari wa 2 inasema hivi, tuanze wa kwanza, tuanze verse 1. Ninyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mlizitenda zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. Na hiyo ya Paulo mesikia vile maandiko inasema, imesema nini? Mlikuwa mmekufa. Yaani kabla ya wewe kuokoka, it was like you were dead. Kwa sababu ya dhambi ambazo mlitenda na vile mlifuata mambo ya ulimwengu huu. Sasa hiyo ndiyo asili yetu, tulikuwa tumekufa. Sasa hebu nikuletee picha hapa. Mtu ambaye ulijua zamani, hata alikuwa mshirika wa hapa, bali alikufa na mkazika, afufuke siku ya leo na Jumapili akuje kwa ibada kutoka kwa wafu, amefufuka. Okay, jamaa kanasi amefufuka, ako hai, tuendelee na maisha ya hii dunia, lakini mawazo yake mundu alibelera mawazo yake iko aje? Ako na grave mindset, grave mindset, ako na mawazo ya kaburi. Mwili umefufuka, hata nakula ugali, anatoka githeri, hana shida, lakini hapa mawazo yake yote ni ya ukaburi umejaa katika kichwa. Maana yeye mahali alikuwa ameokota mahali pa mawazo yake imejaa mambo ya mahali ambako alitoka. Biblia inasema mlikuwa mmekufa kwa ajili ya dhambi. Hebu nikupatie mfano. Hapa kwenu huwa mnachunga ng'ombe, mnalizagie ng'ombe huko, eh? Haya, na mnawakatia majani, eh? Siku moja umewahi kwenda kukata majani ya ng'ombe ukasahau na panga huko, eh? Baada ya siku 3 ukirudi kukata ingine ukoria haya panga niye ndĩwethaga kumbe ati huko Ukiacha panga kwa shamba kwa muda wa siku 2 au 3, baadaye upate mahali uliwacha, utakuta vile uliwacha, utakuta ukiwa rust, utakuwa umeshika kutu. Yeah? Sasa ninafanya habari ya kufanyiwa upya, naongea habari ya kutu ambayo iko ndani ya mawazo ya watu, yaani mahali ulikuwa kabla ya kuja kwa Mungu, kuna kutu ya mahali pale ulikuja naye kwa Mungu. Na hata ni marĩ gutu mũtwe reke ngwĩre gutu. Sasa reke ngwĩre gutu ũrĩa wĩ mũtwe no igua nĩ gũkua twakuire nĩ ũndũ wa mehia. Mũndũ ũcio nĩ ariũka kwa Jesu ahonoka, no mũgaca ũrĩa wĩ mũtwe ũcio gũkumutha banga ũthere ũcoke ũrĩa wahanaga nĩ ũkũruta wĩra. By the way, hata kuchukua maji hauwezi kutoa last. Utangojea ukifanya kazi naye itajiosha kazini. No tuikaene hau ũkuhe te kĩndũ ũngĩruta hau. Rĩu andũ kanitha-inĩ nĩ marĩ gutu. Gutu ĩtagwo kasuba, niĩ tunaita kasuba katika mawazo kuna kutu. Wacha nikuonyeshe mwanaume mmoja katika Biblia ambaye alikuwa na kutu. Kitabu cha Matendo ya Mitume mstari wake ni wa 18, 18, Acts chapter 18, chapter 8 verse 18. Nguoni ũrĩa gutu ũrutaga wĩra, wewe kutu inafanya kazi ndani ya mawazo ya watu. Matendo ya Mitume 8 mstari wa 18. Hata Simeoni alipoona ya kuwa watu wanapewa Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono ya mitume, akataka kuwapa fedha akisema, nipeni na mimi uweza huu, ili kila mtu nitakayemweka mikono yangu apokee Roho Mtakatifu. Lakini Petero akamwambia, fedha yako na ipotee mbali pamoja nawe, kwa kuwa umedhania ya kuwa karama ya Mungu yapatikana kwa mali. Huna fungu wala huna sehemu katika jambo hili, kwa kuwa moyo wako si mnyofu mbele za Mungu. Basi tubia uovu huu, tubia uovu wako huu, ukamwombe Bwana, ili kama yamkini usamehewe fikira ya moyo wako. Kwa maana nakuona u katika uchungu kama nyongo, na tena u katika kifungo cha uovu. Najua huyu ni mchawi aliitwa Simeoni. Simeoni alikuwa mchawi, aliishi Samaria. Na wakati Philip aliingia mji ule na Injili, Kaanza kuihubiri Injili Samaria. Huyu mchawi Simioni akaokoka. Na hebu niwaulize, saa hii nikihubiri Injili hapa na mchawi mmoja wa hapa Kagoto aokoke, sasa kwa sababu alikuwa mchawi na ameokoka, si amekuwa ndugu yetu? Katibu ũngĩhunjia gũkũ mũrogi ahonoke-rĩ, ti mũrũ wa ithe witũ? Si ndugu yetu tu. Kwa hivyo Philip alipohubiri, Simioni akaokoka, kukawa na ubatizo, Simioni akabatizwa. Sasa mtu akiokoka na abatizwe, si hata amepitishwa kukula meza ya Bwana? Ni ndugu kabisa. Lakini shida ni kwamba hata kama ameokoka na moyo umefunguliwa, mawazo yake iko ndani ya kifungo, akona kutu ya uchawi. Ena utua worogi, maana moyo umeokoka umefunguliwa, lakini hapa ako shida ya kichwa. Simioni ameokoka, lakini kichwa, mawazo iko na kutu. Maana hii ni panga ambayo ilianguka kwa uchawi, imeonekana baada ya siku kadhaa, kutu ya uchawi imeshika. Petro wakiwa Yerusalemu wakasikia kwamba Samaria kumefunguka kazi na watu wameanza kuokoka, wakaenda ili wa lay hands, wawekelee mikono ili wapokee Roho Mtakatifu. Wakakuja wakafanya revival, kaanza kuwawekea mikono, akiwekelea mwanamume mkono, Bwana naomba Roho Mtakatifu aingie ndani yake. Huyu anaanguka pa, naanza kunena kwa lugha. Huyu mwingine anaanguka pa, naanza kuongea kwa lugha. Simioni akiwa pale akiuga haya, ũguo wĩra ũrĩa ndĩrarutaga kũrĩa ona gũkũ no ũrutagwo. Unajua, sijui sijaenda kwa mchawi nikaona operation. Kila nafikiri wale wanaenda kwa wachawi huwa wanaanguka kunena na malugha. So baada ya ibada kutu ikakuja, Simioni na kutu yake ya uchawi, amwambia alinde wito, wadugu, nimeona ile kazi imekutoa kutoka Yerusalemu mpaka Samaria, na hakuna haja ya kuacha kanisa mkuje kwa sababu ya hii kazi. Kila mtafanya, nataka mniambie hii kipawa mnauza pesa ngapi ili mniuzie, ili mimi nikiwekea mtu mkono anapokea roho. So hata kununua, kwa sababu hata hii nguvu ya kuchawi pengine alikuwa amenunua. Kwa hivyo alifikiria hata hii ni pesa inatolewa na mtu anapokea hiyo kipawa. So na ndio maana hapo Paulo akamkemea na akamwambia, huna sehemu katika hii jambo. Usifikirie ya kwamba karama ya Mungu hupatikana kwa mali. Na uende utubie fikira, hakuambia utubu moyo, tubia fikira. Na naambiwa, ninaona moyo wako uko na uchungu kama wanyongo, na hata kama umeokoka umefungwa katika kifungo cha uovu. Hebu niulize, Petero anamwambia uko katika kifungo cha uovu, na huyu mtu tayari Ameokoka, amebatizwa, lakini Petero anamwambia wewe ni captive, umefungwa katika kifungo cha uovu. Hii kifungo haikuwa moyoni, ilikuwa kwa mawazo. Are we together? Yeye ni mtumwa, yeye ni mtumwa wa dhambi, ako kifungoni, lakini tayari imeokoka. Nataka kujiuliza katika nyumba ya Mungu, could there be ukute ya kwamba mtu ameokoka, hata amebatizwa, hata tunaendaa kwake ushirika, lakini awe hata kama yeye mshirika na anatambulika, ako ndani ya kifungo cha uovu, katika mawazo yake amefungwa. So licha ya kuwa anakaa hapa ni mshirika wetu, yeye ni mfungwa wa uovu kwa sababu mawazo yake haijafanyiwa upya. Si Mungu atusaidie wapendwa. Hii ndio kazi kubwa ambayo tuko naye, kwa sababu nataka nikwambie, tuko na watu ambao roho zao zimefunguliwa, wameokoka, wameombewa, lakini mawazo ni wafungwa wa uovu. Wanafikiria wafu, yeye ni mfungwa, a slave of sin. Kwa hivyo tuendelee. Nimeongea habari ya Simeoni, na kama vile nimekuambia ni ya kwamba shida kubwa ambayo inafanya kazi ya watu kufanyiwa upya nia zao iwe ngumu ni kwa sababu ya mahali ambako tulitoka kabla ya kuokoka. Na unaona, Simeoni kabla ya kuokoka ametoka katika uchawi, na mawazo ya uchawi iko ndani yake. Ningetaka usikie hii maneno. Kabla hujaokoka, kuna mahali kila mmoja wetu tulitoka, na hiyo elimu ambayo ilifundishwa kama ya Ukikuyu na nini, na hiyo mambo huwa inagusa moja kwa moja mambo yetu ya kiroho na hata uhusiano wetu pamoja na Mungu. Inasemekana hivi, ni jambo lililo rahisi kutoa mtu katika utumwa, ni very easy, lakini kutoa utumwa ndani ya mawazo, hiyo ndio shida. Kutoa mtu utumwani kazi rahisi, lakini kuondoa utumwa ndani ya mawazo, hiyo ni kazi kubwa. Ni kama vile mnaongea katika contemporary world ya kwamba kutoa mtu ushago umpeleke tao ni very easy, maana ni kumpandisha gari tu aende town. Shida ni kutoa ushago ndani ya kichwa, maana akienda tao anaenda na mawazo ya ushago. Na inasemekana ukikaa stage ya Nakuru, mara moja utajua watu wa ushago vile wanatembea, vile wanakuwa captured na kila kitu na magari, vile wanaangalia toro Ako tao physically, lakini mawazo ushago. Na hiyo ni kweli, ukiangalia hata katika Biblia, wana wa Israeli walikaa katika utumwa miaka 430, 430 years. Na ilimchukua Mungu usiku mmoja tu, one night, Mungu akawaokoa. Miaka 100, miaka 430 ilimchukua Mungu usiku, hata sio the whole day, usiku usiku tu, na akawatoa. Shida ya watu hawa Waisraeli, muda ambao walikaa Misri 430 years, walikuwa watumwa. Shida ni ya kwamba shida haikuwa kukaa Misri. Kukaa Misri haikuwa shida, maana Misri ni location, ni maeneo. Shida walikubalia Misri ikae ndani yao, si ya kwamba walikaa Misri, hata Misri ikae ndani yao. Na ndio maana Mungu hakupitia shortcut. Unajua kulikuwa na shortcut kutoka Canaan kwenda Egypt. Kulikuwa na shortcut ambayo ingewachukua 7 days, wao wamefika nchi ya Kanaani. 7 days only wao wamefika. Si unakumbuka hata Yakobo akiwa hai, si alikuwa anatuma vijana wake wanaenda mpaka Egypt, wanaleta chakula na wanakula. They were taking on 7 years. Mungu hakuwapitishia njia hiyo ati baada ya siku 7 waingie nchi ya Kanaani. Mungu hakupitia hiyo, maana kama Mungu angetumia siku 7 na wafika nchi ya Kanaani, ni kama angeingiza Misri ndani ya Kanaani. Maana watu hawa si ya kwamba walikaa Misri, hata Umisri ulikaa ndani yao. Katika mawazo yao kulijaa Umisri, na Mungu alitumia njia ndefu ambayo walizunguka kwa muda wa miaka 40 jangwani ili ajaribu kung'oa Umisri. Na ukiangalia vile walikuwa wanaongea, ilifika mahali walipofika kwenye bahari ya Shamu, wanaongea kama Wamisri. Amwambia Musa, au huna akili? Unafikiria huko hakukuwa makaburi? Hiyo ni lugha ya Umisri. Walikuwa wanakaa wanatamani maenge, anasema tunataka kukula maenge, chakula cha Kimisri. Watu hawa walizoea migomo, kwa hivyo hata jangwani walikuwa wanagoma, maana Umisri ukiwa ndani yao. Siku moja Musa aliamka akakuta wote wamegoma, 600 people wameinua mabango, haki yetu tutikuria mana tunaleta nyama, nataka nyama. Na walikuwa na homa kwa sababu licha ya kwenu wa Israeli, muda ambao walikaa Misri, walikubalia Umisri waingie katika mawazo. Walizoea kutengeneza miungu ya sanamu. Unaona, hata wakati Musa alienda kuchukua Torati, Haruni anawaambia leteni vipuri, vishago na vinyweo. Wanatengeneza ndama, wanaanza kuiabudu.
Umisri ulikuwa ndani yao, wanatengeneza mungu wa sanamu na wanaabudu. Maana hata kule walikuwa wanatumika kutengeneza miungu ya sanamu. Kwa hivyo walijua formula ya kutengeneza sanamu na sio kutengeneza hata kuiabudu. Ni Waisraeli by nature, lakini kimawazo ni wa Misri, wako na utumwa kichwani. Mungu alizunguka na wao jangwani, akajaribu kung'oa Umisri, alishindwa, kainua mikono. Ngai akioya moko asema, mimi mahali tumefikishana, yeyote ambaye alizaliwa akiwa Misri, yeyote ambaye aliwahi kukunywa maji ya Misri hataingia Kanaani. Watoto ambao wamezaliwa jangwani, ambao hawakuonja Misri, ndio wataingia. Na ni kweli katika umati wa wanaume peke yao walikuwa 600,000. Kwa hivyo wanawake sikumaanisha ni wengi kuliko wanaume. Mungu aliwaua wote. Najua aliwafanya kuzunguka mahali pamoja, wakazunguka hapo, wakazunguka, wakifa, wanakufa, wanazunguka, wote wakaisha, kwa sababu Mungu alijaribu kung'oa Umisri akashindwa, akawaua wote. Aliyeona jua akiwa Egypt na akaiona akiwa Canaan, watu wawili, Joshua na Caleb. And the Bible says kile kilifanya Mungu akubali waone because they had a different spirit. Had a different spirit. Wapendwa, mbinguni sio mbali, unaweza kwenda uokoke na uende, lakini Mungu ukiombewa saa hii uende mbinguni, ni udunia utapeleka huko, maana udunia uko mawazoni. Ndio maana Mungu anazunguka na wewe masemina, maconference, maibada, fellowship, ang'oe Umisri. Na wengine tutajaribu kung'oa tushindwe. Hata Mungu alijaribu kung'oa Umisri, akainua mikono, nĩndaremwo, niĩ ndigũtwarwo Misiri Kanani, megũkua othe. Ciana ciao iria itonire riũa i Misiri, iria itoĩ Misiri nĩ ndũ, nĩo ngũtonya nao. Mungu atuokoe. Wapendwa, wakati kama huu Mungu anapoliandaa kanisa kwa sababu ya kurudi mara ya pili kwa Yesu, kubalieni Mungu afanyie mawazo yenu kazi, ili ya kwamba tuwe watu ambao wanafaa kuingia nchi ya Kanaani, Kanaani ambayo ni ya milele. Amen. Tusiwe wagumu, kubali kuwa transformed. Uwe transformed completely in your mind, uwe na total transformation. Maana kutoa mtu utumwani ni rahisi, lakini kutoa utumwa Ndani ya mawazo ni ngumu. Ukisoma katika Warumi 6, Romans chapter 6, Warumi 6 mstari wake ni wa 17. Warumi 6:17. Maandiko inasema ya kwamba lakini Mungu na ashukuriwe, kwa maana mlikuwa watumwa wa dhambi, lakini mlitii kwa mioyo yenu ile namna ya elimu ambayo mliwekwa chini yake, na mlipokwisha kuwekwa huru bali na dhambi, mkawa watumwa wa haki. Nasema kwa jinsi ya kibinadamu, kwa sababu ya udhaifu wa miili yenu. Kwa kuwa kama mlivyovitoa viungo vyenu vitumiwe na uchafu na uasi mpate kuasi, vivyo hivyo sasa vitoeni viungo vyenu vitumiwe na haki mpate kutakaswa. Kwa maana mlipokuwa watumwa wa dhambi, kwa maana mlipokuwa watumwa wa dhambi, mlikuwa huru bali na haki. Paulo anaongea habari ya kwamba tulikuwa watumwa kama vile Waisraeli walikuwa watumwa katika nchi ya Egypt. Na anasema ya kwamba hata pia tulitoa viungo vyetu vitumike kwa dhambi. Na sasa anasema kwa sababu tumeshawekwa huru, tuvitoe viungo hivyo hivyo vitumike katika utumwa wa haki. The thing is, uhuru tumewekwa maana tumeokolewa. Shida kutoa mtu utumwani ni rahisi, shida ni kutoa utumwa ndani ya mawazo. Hiyo ndio shida. Ulipookoka uliwekwa huru, lakini utumwa uko ndani ya mawazo. Nikutajie haya katika mawazo yako, in your mind, ukiwa na utumwa wa aina yeyote, kama ule kifungo, kama ile ilikuwa imefunga Simeoni, licha ya kuwa alikuwa ameokoka, kile unafanya ni kuwa na retarded spiritual life. Ukiwa na utumwa wa mawazo, unakuwa maisha yako ya kiroho huwa retardation. Kuna retardation ya kiroho. To retard ni kule kukwama na kutoendelea katika mambo ya kiroho. Na ukiwa na utumwa au kifungo chochote katika mawazo yako, hata kama umeokoka, maisha yako ya kiroho haiwezi endelea, kwa sababu hiyo kifungo la utumwa itazuia kitu tunaita spiritual progress, kuendelea katika mambo ya kiroho. Na ndio maana napata kanisani watu wengi wameokoka, lakini level ya kiroho iko chini. Pengine Aliokoka miaka mingi, amekaa kanisani kwa muda mrefu, ukitarajia kwa sababu ya huo muda amejua mambo ya kiungu, uungu umemwingia kabisa, lakini kwa sababu hata kama aliwekwa huru, kuna utumwa fulani na kifungo fulani, kuna kutu katika mawazo yake, maisha yake ya kiroho lazima ikwame. There is no spiritual progress. Maana kile tunaita spiritual growth ama kukomaa kiroho na kuota kiroho kunaanza pale ambapo mtu amefanyiwa upya katika nia yake, na usipofanyiwa upya, wewe maisha yako yote utakuwa mtoto wa kiroho. Yeah. Mũndũ ndagimaraga kĩroho nĩ gũtũra kanitha. Ũngĩtũra kanitha nĩ gũkorwo mũndũ akũraga na ũgakĩmenya kũrĩa buru yaumire na ahunjia arĩa othe mahunjĩtie gũkũ, ũkamenya historia yothe. No ti kũgimara mũndũ agimara, kũgimara kĩroho nĩ harĩa wetĩkĩra meciria maku marutĩrwo wĩra nĩ kiugo kĩa Ngai, ũkanjia gũkũra kĩroho. Are we together? So, na ukiwa na utumwa wa aina, you get what we call spiritual retardation. Spiritual retarded life. Maisha ambayo imekwama. Wewe ni mtu wa kiroho wa full gospel, lakini kuna vitu ndani ya mawazo yako ulikataa kuachilia, kwa hivyo hauko uhuru. Uko na kifungo fulani katika mawazo inakuzuia kuendelea katika mambo ya kiungu. Si Mungu awakwamue kwa haya, kwa jina kuu ya Yesu. We need a spiritual church. Kanitha wanajua kuabudu, lakini hii unless tufanyiwe upya iende takuwa watoto wa kiroho. Ndio maana Biblia inasema katika Wakorintho 14 wa kwanza, First Corinthians chapter 14 verse 20, mstari wa 20. Ndugu, msiwe watoto katika akili zenu, lakini katika uovu mgeuzwe watoto wachanga, bali katika akili zenu muwe watu wazima. Gĩkũyũ nani aka Biblia Kikuyu inatamka maneno mazito. Gĩkũyũ no ina kĩo Kikuyu achana wala uko naye sipewe mic.
Ariũ a Ithe witũ, tigagai gũikara na meciria ta ma ciana.
Tũmacokerere
Ariũ a Ithe witũ.
koni ndaria ũguo koti kiugo rĩu ndĩ haha ngwate ciugo ta icio ma nĩ kwahĩa kimekua maana watu watasema huyu pasta anatuzuka is it? Katiguo itho Lewis. Hii ni si maneno ya kutamka tukiwa hapa hauna Biblia tikarikana meciria ta ma ciana ũkuonio mwaki, lakini sio mimi, si Biblia ninasoma. Sikia, soma.
Mũndũ wa Ngai
Ariũ a Ithe witũ,
arinde witũ na ujue hiyo inacorporate both.
tigagai gũikara na meciria ta ma ciana,
Tigai gũikara meciria ta make
no ha ũhoro wa waganu-rĩ,
mũhane tũkenge.
tuĩkagai ta tũkenge.
Ũgakĩgĩa ũngĩkĩgĩa haha kaboi na kangaro gũka iũndũ. Ũhoro-inĩ wa waganu mũhane tũkenge, no ũhoro-inĩ
No ha ũhoro wa meciria manyu, mũgĩtuĩkage ta andũ agima.
tuĩkagai andũ agima. Rĩu ũngĩenda gũtũra wĩ mwana na meciria ta ma mwana, mambagia hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ahonoka na ahoerwo kũhonoka, no meciria-inĩ make gwatigwo kĩoho kĩa waganu, ndarĩ erũhio meciria, atũraga ahana mwana, na eciragia o ta mwana, huwa anafikiria kama mtoto. Ukitaka kuondokea utoto wa kiroho, lazima ukubali kufanyiwa upya mawazo. Maana kufanyiwa upya mawazo ndio tunaita spiritual growth, na inaondoa mtu katika ule utoto na uchanga wa kiroho. Inua mkono wako mwambie Ngai ũngimarie, Ngai ndeithia kũgimara, yaani nigetha hata kanisa liweze kuendelea maisha ya kiroho, iweze kusonga. Sia ni mtu yule ambaye aliokoka zamani, lakini ukimwangalia akona mawazo kama ya mtoto. Mungu akutuondoe. Kwa hiyo miaka nĩ mĩthiu mũno, tũtingĩtũra tũkĩoa na kanitha. We need to move forward. We need to go ahead. Mwathani ũyũ arinde witũ tigai gũtwara meciria ta macio ũhoro-inĩ wa waganu mũhane tũkenge, no ũhoro-inĩ wanyu mwĩcirie ta andũ agima. Ndarĩkia ndauga nĩ Paũlũ nĩndĩtire, nĩ Paũlũ oigire ũguo. Nitaje hivi, kazi ya kufanya watu upya mawazo ni kazi ngumu sana, na it requires time. Tachukua wakati au muda. Praise the Lord. Si ya kwamba nikihubiri saa hii by Sunday mtakuja kama mmefanyiwa upya mawazo. It will take time, lakini process imeanza. Praise the Lord. Tuko pamoja. Process imeanza, lakini itachukua muda ili ya kwamba uwe huru katika mawazo yako. Jambo la pili ni kwamba it is costly, iko na gharama kubwa, lazima ukubali kuilipia yote gharama ya kufanyiwa upya mawazo yako. Jambo la tatu, it requires the grace of God. Nahitaji neema ya Bwana mambo hayo kutendeka na kufanyika katika maisha ya mtu. Nataka mnisikie vizuri, ukishaandika uniangalie, ili ufanyiwe upya nia yako na mawazo yako iwe sawa. Mawazo iko katikati ya mwili na roho.
Kama vile tunaelewa ni kwamba mtu ako na sehemu, mwanadamu awaye yote ako na sehemu tatu. There is body, the soul and the spirit. So the soul hapa ndiko ninaongea juu yake, the mind iko hapo. Now, ili ufanyiwe upya mawazo, kunategemea mawazo haya inakula kutoka wapi. Maana inawezekana ikule kutoka kwa roho ama ikule kutoka kwa mwili. Maana mawazo iko katikati ya mwili na roho, inaweza kufeed kutoka kwa mwili ama ifeed kutoka kwa roho. Mtu ambaye mawazo yake anailisha kutoka kwa mwili wake, huyo mtu hatakuwa mtu mzuri. Hakuna wakati atafanyiwa upya nia yake, kwa sababu mwili kuna maneno Paulo aliongea. This is the book of Romans, Warumi 7. Tusome because I have time. Aroma 1 verse 18. Romans 7 verse 18. Kwa ndani yangu, yani ndani ya mwili wangu, halikai neno jema, kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda iliyo njema sipati. Kwa maana lile jema nilipendalo silitendi, bali lile baya nisilolipenda ndilo nitendalo. Paulo anasema ya habari ya mwili wake, ya kwamba ndani ya mwili wako hakuna neno jema. Tukubaliane na neno siku ya leo, in your body, in your flesh, nothing good. Hakuna kitu kizuri. Kwa hivyo ukifeed mawazo yako kutoka kwa mwili wako, ndani ya mwili hakukai neno jema. Kwa hivyo unafeed mawazo yako na mambo yale ambayo ni mabaya. Shida kubwa ya kanisa na wapendwa ambao tuko nao ni ya kwamba mawazo yao huwa wanailisha kutoka kwa mwili, wanatoa mambo ya kimwili, wanalisha mawazo yao. Ukilisha mawazo yako kutoka kwa mwili, na Paulo ana akili ya kwamba mimi najua ndani yangu, yaani ndani ya mwili wangu halikai neno jema. So you understand, ukilisha mwili mawazo yako kutoka kwa mwili, unailisha kwa mambo ambayo ni mabaya. Katika Marko 7 mstari wa 20, Marko 7 mstari wa 20, kuna maneno Yesu aliongea hapa, nikusome verse 20. Alikuwa anajibu Mafarisayo waliokuwa wanamkosoa ya kwamba wanafunzi wake hawaogi wanapokula, na ilikuwa ni unafiki. So maandiko yanasema Mark chapter 7 verse 20, Marko 7 mstari wa 20, akasema kimtokacho mtu ndicho kimtiacho unajisi. Kwa maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya, wivu, uuaji, Uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi na upumbavu. Haya yote yaliyo maovu yatoka ndani, nayo yamtia mtu unajisi. Maigui ũndũ iria thĩinĩ wa mwĩrĩ waku? No waigui ũndũ ta thĩinĩ wa andũ ũkoragwo na ũtharia na ũmaraya na ufisadi na ũhinga na ũrimũ, nginya ũrimũ ta ujinga, upumbavu kandenisi. Hebu nikuulize sasa, kwa sababu uliokoka, unafikiria hii mambo ilienda wapi? Yeah? Ulipookoka unafikiria ilienda wapi? Hakuna mahali imeenda, hata saa hii iko ndani yako yote hii. Nilienda kutembea kwa mtu mmoja amelisha hii maumbwa inaitwa German Shepherd. Na ni mingi, na hiyo maumbwa iko na majina, inaitwa Nick, Tom, sijui na nini, sikumbuki majina. Sasa na yule mwenye hii maumbwa anaelewa. Mbwa akibweka anajua huyo ni Nick. Nick, shut up! Nick ananyamaza. Tom anaanza shida. Tom, keep quiet. Nyamazisha yote. Na hiyo maumbwa ikisikia mgeni huwa inarukaruka, inakuaruza mlango, nataka kutoka. Joye magui macio rĩ marenda kuma marĩe mũndũ ĩtiguo mangĩkũga no matihingũrĩrwo rĩ, no mehie ĩkĩngĩhingũrĩrwo kĩngĩkũga na gĩtikahingũrĩrwo rĩ, he thĩna kĩngĩrehe shida italeta, ikifunguliwa italeta mambo. Rĩu gĩthikĩrĩrie, wona indo ici ndathoma thĩinĩ wa Mariko ihana magui cikorwo thĩinĩ wa andũ ona thĩinĩ wakwa. Rĩu magui maya rĩ makwagĩra thĩinĩ kĩrenda kuma. Kĩgui rĩ kĩngĩkũgĩra thĩinĩ rĩ na gĩtikahingũrĩrwo rĩ, no gĩkwĩhie. Ũgĩthiĩ ũhingũrĩre, hingĩra ngui ciaku mũndũ wa Ngai. Fungia mbwa yako kwa sababu magui motharia mauma nĩmakũraga kĩrenda kuma kĩngĩkũgĩa thĩiniĩ rĩ, gĩtirĩ andũ kahingũrĩre rĩ, gĩtirĩ thĩna. Oh, shida ni ufungulie moja. Biblia inasema kimtokacho mtu ndio kinamtoa kinamfanya awe najisi, lakini kisipotoka kitakuacha ukiwa. Rĩu wenda gũtũra wĩ mũthingu, hingĩra ngui. Na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ cio, ĩhi ciĩ gũkũ na yakwa. Ũhinga, hia, uovu, ujinga, nini, ubinafsi, magui mendaga kuma. Na Jesũ akiuga kĩrĩa kiumaga nĩkĩo gĩgũthahagia, no ti gĩ thĩiniĩ, gĩ thĩiniĩ gĩtingĩgũthahia. Ũru nĩ ũhingũrĩre, waigua gĩekũga, wakĩra we nĩndakũigua kia Na nĩ wakinya kwa Ngai no ahingũrĩra ngui. Andũ arĩa ũiguaga marana gũkũ ahenga anjie kwagana, hatirĩ marathiĩ gũtũini kwagana nĩ kĩgui arahingũrĩire kĩroima. Tondũ mĩrĩrĩa ile miili ilikuwa inafanya vituko, si ndio hii tu, hakuna ingine. Nĩ magui tũthiaga namo, we deal with them, tũrĩ Ngai. Ukorofi. Nilienda kutembea kwa mchungaji mmoja, rafiki yangu. Sasa walikuwa wanakaa na baba mkwe, the father in law, maana the mother in law alikuwa amekufa. Sasa baba yake mchungaji alikuwa anakaa kwa mchungaji kwa sababu mama ameondoka, amekufa. Sasa mzee amebaki, pasta akamchukua akaenda naye. Ikawa sasa mke wa mchungaji ndiye alikuwa anamhudumia kwa sababu ni mzee, akona shida, amegonjeka, anajiendea choo, kojolea, maisha ilikuwa magumu. Nikamwambia mama mke wa pasta, mwambia mama, tumikia huyu mzazi, na ikiwa atakufa atakubariki. Athirie kwa hunjithia hau anjĩra atĩ ngũrathimwo tiga nĩ Ngai niĩ wĩra ndingĩruta ngĩigua atĩrĩrĩ, kumbe ona atumia ahunjia nĩ marĩ kĩgui kĩendaga kuma. Ngiuga Ngai kĩu kĩgui nĩ kĩhingĩrwo biũ tondũ kĩauma mũthee nĩathira. Mzee ameenda, kuna kiumba kinabweka endaga kukua mzee. Anyway, hii maisha ndio hayo. So kile nilikuwa nasema ni kwamba ukifeed, ukilisha mawazo yako. So dhambi ni connection ya mwili na mawazo. Sasa dhambi ni unganisho la mwili na mawazo. Kwa hiyo ukitaka kufanyiwa upya, usiwahi kubali kulisha mawazo yako kutoka kwa mwili. Mwana ndani ya mwili hakuna jambo zuri, kile kinakaa huko ni mambo mabaya. Ndio Paulo aliongea kitabu cha Wakorintho wa kwanza 9 mstari wa 25 ya kwamba na utumikisha mwili nĩndĩũtukaga. Mwili wakwa nĩkũũtuka. I put it under my subjection, ili ya kwamba nikiwahubiria musiende mbinguni, mimi niachwe. He was dealing with his body. Jambo la pili ni ya kwamba ukitaka mawazo yako iwe ifanyiwe upya, lazima ukubali ujazo wa Roho Mtakatifu. Kubali Bwana akujaze na Roho Mtakatifu. You need to be filled with the Holy Spirit. Msaada wetu ni Roho. Kitabu cha Titus, Tito 3, Tito 3, Titus chapter 3 verse 5.
Kwa sababu ya matendo ya haki tuliyoyatenda sisi, bali kwa rehema yake, kwa kuoshwa, kwa kuzaliwa kwa pili na kufanywa upya na Roho Mtakatifu. Si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyoyatenda sisi, bali kwa rehema yake, kwa kuoshwa, kwa kuzaliwa kwa pili na kufanywa upya na Roho Mtakatifu. Ikiwa kuna yule ambaye anaweza kufanyia mawazo yetu kazi ya kuoshwa na kufanya upya, ni Roho Mtakatifu. Lazima ukubali ujazo wa Roho Mtakatifu. Usikae kanisani bila Roho Mtakatifu. Ameshapeanwa. Pokea Roho ili uoshwe, ufanywe upya na Roho Mtakatifu. Na jambo lingine la muhimu sana ni ukubali neno la Mungu lipate nafasi katika mawazo yako. Waibrania 4 mstari wa 12. Waibrania 4 mstari wa 12, maandiko inasema ya kwamba maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga ukatao wote. Aha. Kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena lachoma hata kuzitawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani, na tena ni jepesi kutambua mawazo na makusudi ya moyo. Hebu tazama Kikuyu, kuna neno la Kikuyu nataka, yaani neno linatambua hata mawazo. Mokuhita ni kila moja. Haya, wacha nimalize. Haya,
Nĩ ũndũ ũhoro wa Ngai wĩ muoyo,
thikĩrĩria ũyũ ndĩrahunjia ũhoro wa Ngai gĩkĩ wĩ muoyo.
wĩ muoyo na wĩ na ũhoti na wĩ na nĩ wĩ.
Ti kahora, thoma kahora, gũtirĩ gũkũrathiyo. We thoma o kahora, wende polepole. Aya, thoma mũno.
Nĩ ũndũ ũhoro wa Ngai wĩ muoyo
Ũhoro wa Ngai wĩkĩ wĩ muoyo. Aha.
na wĩ na ũhoti
Na wĩna ũhoti.
na wĩ ũũgĩ gũkĩra rũhiũ
Aha.
o ruothe rũnoretwo mĩena yerĩ,
Kĩu nĩ kiugo atĩ wĩna ũhoti na wĩna ũũgĩ gũkĩra rũhiũ rũrĩa rũnoretwo mĩena yerĩ. Thikĩrĩria hau kĩenda.
ũgatheca ũgakĩgayũkania muoyo na roho,
Atĩ kiugo kĩu gĩatonya thĩinĩ wa mũndũ kĩgayũkanagia muoyo na roho. Kiugo gĩkĩ ndĩrahunjia. Aha.
ona ũgatia mĩthimo na
Atĩ nĩweka atĩa? Ũgatia.
ũgatia mĩthimo na ũkagayũkania mahĩndĩ na maguta.
Yaani kiugo kĩingaga ihĩndĩ, maguta geka mwanya na ihĩndĩ mwanya. Kiugo haha wa kĩenda nĩho ndĩrenda.
Ningĩ nĩũhiũhaga gũkũũrana meciria ma ngoro,
Kiugo gĩkĩ nĩ kĩhiũhaga gũkũrana meciria ma ngoro.
ona ũrĩa ĩcirĩire gwĩka.
Ona ũrĩa ngoro ĩcirĩte gwĩka. Kiugo nĩ kĩhiũhaga gũkũrana meciria ma, inatambua mawazo ya roho. Sikia nikwambie, Ikiwa kuna jambo ambalo unafaa kutilia maanani ili mawazo yako ifanyiwe upya, ni jinsi ambavyo utalipa neno la Mungu nafasi katika maisha yako. Maana neno likiingia linaweza kufafanua hata mawazo na makusudio ya moyo. The word of God. Praise the Lord. Na la mwisho, uwe mtu wa maombi. Prayers inafungua watu. Paulo na Sila waliomba wakiwa wamefungwa, minyororo ikafunguka. Maombi hufungua watu. Uwe mtu wa maombi, uwe mtu wa neno, mtu wa jazo la Roho, na usiwahi kufeed mawazo yako kutoka kwa mwili. You will be renewed in your mind. Utakuta katika maisha yako kumeanza kuwa na kitu tunaita transformation. Sikia mambo haya matatu, ukitaka mawazo yako ifanyiwe upya. Number one, usiwahi kulisha mawazo yako kutoka kwa mwili, lisha kutoka kwa Roho. Ndani ya Roho neno la Mungu na wema wa Mungu unakaa pale. Lisha kutoka kwa Roho, neno ambalo umesikia lihifadhi moyoni. Uwe unalisha mawazo kutoka kwa Roho. Usiwahi kulisha mawazo yako kutoka kwa mwili wako. Mwili ni maumbo iko huku, fugia hiyo maumbo. Jambo la pili ni ujazo na Roho. Biblia inasema ya kwamba Roho anatuzaa mara ya pili na kutuosha na kutufanya upya nia zetu. Tena utilie neno la Mungu, halafu uwe muombaji. You become a new person, transformed person. Maisha yako itakuwa bora, utakomaa katika mawazo, kiroho utasoka, hakutakuwa na retardation katika maisha yako ya kiroho. Si Mungu atusaidie wakati kama huo, tuchukue hatua mpya katika mawazo yetu, ili ya kwamba Bwana akubali kufanyia mawazo yetu kazi. Tuondokee mambo ya asili, mahali tuliokota kutu, na tuingie katika uungu wa kweli ambao utakomaa na kusaidia hata kazi ya Mungu. Mungu abariki. God bless you. So,